Kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Taarifa hizo pamoja na mambo mengine zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Katika mkutano huu, mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa na mada itakayozungumzia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na mkurugenzi wa idara ya daftari na TEHAMA na wataalamu wa TEHAMA watatupitisha kwenye mfumo wa uandikishaji na vifaa vitakavyotumika. Ndugu wadau, sote tunafahamu kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka huu, ambacho kinaweka sharti kwa tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Ndugu wadau, Tume inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambapo uzinduzi wake ulifanyika mkoani Kigoma tarehe 20 Julai 2024 na mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Uzinduzi huo ulihusisha na kuanza kwa uboreshaji kwenye mikoa mitatu ya Kigoma, Tabora na Katavi. Hadi leo tarehe 15 Disemba 2024, Tume imekamilisha uboreshaji wa daftari katika mikoa 21 ambapo mitatu nimekwisha kuitaja na mingine ni Geita, Kagera,